Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha salama salamini siku hii ya leo. Sisi nafikiri kama Yanga Africa tumejiandaa vizuri sana kwa mchezo wa kesho. Azam ni timu nzuri, tunaheshimu, lakini jinsi tulivyojiandaa, tumejiandaa vizuri sana kwa kesho ili makusudi tupate good results. Watu wapo, wachezaji wamejiandaa vizuri na hakuna madhara, hakuna majeraha yoyote, watoto wako sawa na watoto wana moral kwa mechi ya kesho. Nafikiri unaliona sio issue hiyo, nafikiri sio issue. Wewe mwenyewe unaona wachezaji wanavyocheza ama especially magolikipa, despite ndio wanapata chance lakini wana perform bila wasiwasi. So kimimi kwa sababu niko nao sioni kama kuna pressure yoyote, despite tunamkosa kwa sababu ni mwenzetu, tumezoeana kuwa naye, lakini kwa wengine waliopo nafikiri wanacheza tu hiyo department without problem. Kwa na imani kwa sababu hata mechi ile tulianza kulikuwa kuna wengine hawapo na walifika, na pia tuna imani mechi hii wengine hawakuwepo na watafika. So juhudi na maarifa ni kwamba tunajiandaa kwa Mapinduzi, kuchukua Mapinduzi, na pia tunajiandaa kwa ligi kuu bara. So tuko serious kwa kila kitu. Ndio nikasema nafikiri kuna wachezaji mtawaona na kuna wachezaji ambao hamtawaona, lakini tuna imani wachezaji wote watafika ili makusudi kupambana kwa mechi ya kesho.
Mwalimu, tuambie kwa namna gani mnachukua tahadhari dhidi ya Azam ambaye mmemfunga katika ligi ya NBC, lakini pia Azam ambaye mlimuondosha katika hatua ya nusu fainali ya Mapinduzi msimu uliopita. Tahadhari ikoje katika mchezo wa kesho?
Nafikiri wao ndio watuchukue tahadhari kutoka kwetu, kwa sababu nafikiri wao ushasema na ushauliza maswali, tuna problem yoyote. Tumekuja hapa kupambana tuhakikishe kama tunapata good results. Kwa hiyo tahadhari kwa mtu yoyote hatuna, kusema tu ule kweli. Tunajua tunacheza na timu gani, tunajipanga kulingana na timu vile ilivyo na kupambana ili kupata good results. Basi hiyo tu ndio tuko nayo.
Kuna swali lingine?
Mnaiona fainali kwa hiyo?
Bila wasiwasi, no, without problem. Nafikiri unaona performance ya timu ilivyo, sina haja nikwambie.
Labda watarajie mchezo wa aina gani mashabiki?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini tuna imani ya kuwa tutawafurahisha mashabiki wetu na kupata matokeo mazuri.
Unawahakikishia hivyo na ujumbe wako kwao sasa.
Naomba tu mashabiki waje kwa wingi, waje watupe support kwa sababu hao pia ni mchango mkubwa sisi kupata good results. So tunaomba wafike kwa wingi na tuna imani hatuwezi.